Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini pia mtazamaji wa Yagomba TV, nikwambie kwamba kama nilivyokuambia mwanzoni kipindi fulani hivi kwamba tutakuwa na moja kati ya ni project ya utengenezaji wa viatu ambao kuna kiwanda kidogo tayari kiliweza kuanzishwa na kwa sasa hivi kipo Ndala mjini. Hapa niko na mmoja kati ya wakufunzi ambao wanashughulika na mambo haya na ni combination kati ya Yagomba TV pamoja na naye. Labda kwa jina kabisa atajitambulisha moja kwa moja. Naam, kwa jina
Mimi naitwa Omar Jumanne Shabani na ni mzaliwa wa hapa na nimeweza kuishi Zanzibar kama takriban miaka 25 iliyopita, na sasa nimerudi nyumbani hapa na nimeona kwamba nianzishe mradi huu wa viatu, na kwa sasa inanichukua kama miezi miwili tangu kuanzisha mradi huu wa viatu. Zipo changamoto nyingi kwa sababu ni kazi yangu ambayo nina uzoefu nayo kwa muda mrefu kuanzia Zanzibar. Nadhani malengo yangu ni kujaribu kuwasaidia vijana jinsi gani wanaweza kujiajiri wao wenyewe, na mimi mwenyewe ili kuongeza kipato changu na kuweza kujiajiri.
Na vijana nimeona hapa pia wapo ambao ni kama wanafunzi. Je, kuna elimu yoyote ambayo unafundisha kwa baadhi ya vijana ambaye anahitaji kuweza kumwajiri au umtengeneze na wewe pia awe fundi kama wewe? Utaratibu uko vipi ili muweze kufikia?
Hii ni hatua muhimu na ni malengo muhimu. Changamoto zipo, upo utaratibu ambao najaribu kuwakonvinsi vijana waweze kuchukua mafunzo kama hao unaowaona hapa, wako wawili, mmoja katoka Bukoba, mmoja katoka hapa hapa Ndala. Lakini inaonekana kwamba vijana wengi nadhani wanachagua kazi au hawana uelewa wa kazi au malengo ya taifa letu au malengo ya rais wetu anavyoelekeza namna ya kuweza kujiajiri watu. Ama yawezekana kwamba labda viongozi ama wa mikoa ama wa wilaya, kwa ujumla ni kwa nchi nzima, pengine viongozi wanashindwa kuwaelekeza vijana nini wafanye ili waweze kujiajiri. Tatizo liko katika ubunifu, kwa sababu ukitaka kuzungumzia suala la ajira ni suala pana, ama linatokana na elimu kwa Tanzania, labda ufundi, teknolojia ya ufundi haipo katika mitaala ya kuanzia katika shule za msingi. Lakini mimi hili nimeliona na nimelifanyia research kwa mikoa mingi, na mimi mwenyewe hapa ninapata tabu vile vile kupata vijana wa kunisaidia kazi. Kwa mfano mkoa wa Tabora huu, huwezi ukamkuta mtu ambaye anaweza kujua kutengeneza viatu vizuri ama vya buti ama vya sandals. Kwa hiyo imenibidi mimi niamue sasa kuwashajihisha vijana waingie katika kuwafundisha hii kazi za mikono kwa ujumla. Hawa wawili wameitikia wito na wazee wao wamewaleta na wafundisha, na nadhani sasa hivi wameweza kuanza kutengeneza viatu hivi. Na hatua hii sikuianzia hapa tu, nimelianzia Zanzibar vile vile katika jeshi la KVZ, nimeweza kuwafundisha vijana pale na wao vile vile wamepata mafunzo. Wako vijana kama 12 na hapa Tabora sasa hivi ninao wawili.
Na unapenda kutoa wito gani kwa vijana ambao au kwa wote kwa Tanzania ambao wanahitaji kuweza kuwa na fani kama wewe?
Mimi wito wangu kwa vijana, maana mimi si kijana, ni mtu mzima wa kati. Wito kwa vijana na wito katika Wizara ya Elimu vile vile, kwa sababu hili tatizo nimeliona kwamba mfumo anaoleta Rais Magufuli wa kuwashajihisha vijana na wananchi kwa jumla kuelekea katika sekta ya viwanda. Tatizo lililopo Tanzania sasa hivi ambalo nimeligundua mimi ni kukosa wale technician wazuri wenye elimu ya kati na ambao wataweza kuviendesha viwanda. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo nahisi kwamba linaweza kuchukua 80% kwa Si vizuri kuweka takwimu, lakini mimi nimefanya research katika mikoa mitatu, nimeona kwamba hakuna vijana wenye ujuzi hasa katika sekta ya bidhaa ya ngozi na viatu. Kwa mfano usindikaji wa ngozi hapa, kwa upande wa mikoa ya Tabora ngozi ni nyingi, lakini hakuna mafunzo ya usindikaji wa ngozi, hakuna mafunzo ya uendelezaji wa utengenezaji wa bidhaa za ngozi, mikanda, viatu. Inaonekana sekta hii bado haijapata msukumo wa kweli, ama haina wataalamu wa kutosha wenye kuweza kuendeleza sekta hii. Form 4 wanaomaliza high school waweze kuingia katika vyuo vya ufundi ili waweze kuwa tupate mainjinia wazuri ambao wataweza kuendesha viwanda vyetu.
Ungepata nafasi ya serikali iweze kukusaidia, ungependa wakusaidie serikali kwa namna gani ili uweze kufanya kazi kubwa zaidi na iwe na tija kwa taifa?
Ni mapema mno kuzungumza hivyo kwa sababu sioni kama kuna uungwaji mkono wa moja kwa moja katika mikoa ama ya kanda ya magharibi au mikoa ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hakuna kinachonifurahisha zaidi kama rais mwenyewe anapokuwa anawabadilisha mawaziri wanaposhindwa kazi. Kwa mfano, naweza kusema mimi nahitaji msukumo huu, lakini uungwaji wa mkono kuanzia viongozi wa chini, kwa mfano katika mkoa wangu wa Tabora, sioni kwamba wanao mwamko huu katika sekta ya viwanda au kujua zile prosesi za sekta za viwanda. Mfano TRA wenyewe wanaweza kuja na mfumo huu, lakini hawawezi wakajua kwamba mtu anapoanzisha kiwanda lazima kuna mapito ya miaka miwili mitatu ili aweze kujiinua. Lakini serikali, mimi na imani kama viongozi wetu kuanzia chini, watendaji, wakuu wa wilaya na wa mikoa, kama watajaribu zaidi kuwasikiliza wataalamu wenye ujuzi ambao wanataka kuendeleza viwanda, wakawa wao wanawasaidia njia ya kuendeleza vile viwanda na kuwashauri wao jinsi gani wafanye. Mimi nafikiri ile process ya kuanzisha viwanda wataalamu ndio wanaijua zaidi kuliko vile ambavyo tunafikiria sisi. Na inaonyesha taifa pia lina upungufu wa wataalamu, ama wataalamu wapo lakini hawasikilizwi maelekezo yao. Mimi na mashine sasa hivi na mashine ambazo zinaweza kutengeneza, nikatengeneza viatu kama ninavyotaka, na nina upungufu wa mashine. Lakini ukisema rasilimali watu ni tatizo ambalo nimekueleza, ufundi wenyewe wa kuweza kupata wale watu wa kukusaidia ile kazi huwezi kuwapata vizuri. Lakini kitu kikubwa zaidi ni mtaji wa kuendesha ile kazi. Kwa mfano, mimi naweza kuprocess ngozi mwenyewe kwa njia za kienyeji, lakini nitakapohitaji msaada mkubwa, kwa mfano nitahitaji mashine zile za kusindika ngozi. Mashine za kusindika ngozi ni ghali, inabidi serikali ndio inunue mashine za kusindika ngozi. Kama ni kusindika ngozi kienyeji, bado utakuwa unapata viatu ambavyo viko chini ya kiwango kile unachokitaka, kile ambacho unakitaka kuingiza kwenye soko ama la Tanzania au la Afrika Mashariki. Kwa hivyo maelezo yako katika mitaji na katika mitaji na masharti ya mikopo katika mabenki, bado viongozi wetu wa mabenki hawana uelewa mzuri wa kutoa mikopo kwa watu ambao wanataka kuendeleza viwanda. Si kama nchi za wenzetu, sitaki kuzitaja moja kwa moja, lakini kukopa mikopo ina riba kubwa. Kwa hivyo unaweza kukopa, lakini pengine riba yake ni kubwa, ukakopa na TRA akaja akakwambia na yeye umlipe. Kwa hivyo utakuwa una kodi mbili. Mimi nadhani kwamba labda serikali isaidie kutoa mikopo kwa wale ambao watu wana uwezo wa kuendesha zile kazi na wao wenyewe ni wajuzi, badala ya kuwapa watu wengine wasimamie zile shughuli zao za viwanda. Hivyo inaweza kusaidia kwamba mtu akipata mtaji anaweza akaendeleza ile kazi vizuri zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtaalamu.
Ngoja tuoneshe vizuri kidogo uweze kuelewa. Ni kwamba unaona hizi product zote zinazoonekana hapa ni product za mzee wetu hapa ambao ameweza kuzifanya na akiwa ni mikono yake mwenyewe, ni ujuzi wake mwenyewe. Kuna kitu kama hiki hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia unaweza kadhani kwamba kiatu hichi labda ni cha dukani kabisa, lakini kiatu ambacho kimetengenezwa hapa hapa na ni product hii ya Mzee wetu hapa. Sio hiyo tu, kuna viatu viko vingi, vipo aina tofauti tofauti. Nimejaribu kuonesha tu kidogo hapa uweze kuona. Kuna kiatu kama hiki hapa, ukiangalia mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia vizuri hivi unaweza kadhani labda ni cha dukani hivi, lakini si cha dukani, hichi cha kimetengenezwa hapa hapa. Kwamba Tanzania tunaweza kufanya kama tukiwezeshwa. Kuna mambo ya ngozi unazoona hizi mzee anaziprocess yeye mwenyewe na kuna vitu vingi anavifanya hapa.
Asante kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.